Sema mkuu wa kikosi pamoja na mkuu wa mafunzo wa Jeshi la Kujenga Taifa, dhumuni letu la kuwa hapa leo ni kufunga mafunzo ya vijana ya mujibu wa sheria, kundi lililopewa jina la Operation Miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wote tunafahamu Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa, kozi ya kwanza kabisa ilikuwa tarehe 10 mwezi Julai mwaka 1963. Ilikuwa na vijana 11. Leo hii tunaokwenda kuhitimisha hapa, ukiunganisha na wengine wote katika waliomaliza mujibu wa sheria mwaka 2023, baada ya miaka 60 ni zaidi ya 50,000 ambao mmemaliza mafunzo haya. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza kabisa nichukue fursa hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ameendelea kusupport, ameendelea kuhakikisha kwamba mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa yanaendelea kufanyika kwa kuendelea kutoa fedha ili mafunzo haya yaendelee kufanyika kwa sababu ya umuhimu wake. Nishukuru na kumpongeza kamanda wa kikosi pamoja na timu yake yote kwa kuendesha mafunzo haya kulingana na mitaala tuliyowaelekeza kwamba wafundishe vijana hawa. Kwa hiyo hongereni sana mkuu wa kikosi. Mimi niweze kusema tu kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, nimewapigia saluti nyie vijana. Mafunzo yenu yamefanyika kwa muda mfupi sana, na kwenye risala yenu mmesema kweli muda hautoshi, na mimi nakubaliana na hilo. Nikihesabu, mlifungua mafunzo tarehe 19 mwezi Juni. Leo tunafunga mafunzo haya tarehe 16 mwezi Septemba. Ni chini ya miezi mitatu. Lakini vitendo mlivyovionyesha vinaonyesha uwezo mkubwa wa kuelewa yale mliokuwa mnafundishwa. Mimi nilianza mafunzo haya kama nilivyowaambia ya mujibu wa sheria tarehe 15 mwezi Juni mwaka 1990 na nilihitimu tarehe 14 mwezi Juni 1991, mwaka mzima. Ila paredi yenu niliyoiona leo nikifananisha na ile ya kwetu, mko vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana. Wageni waalikwa, kama tunavyofahamu majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa ni matatu. Majukumu haya ni tangu jeshi hili linaasisiwa mwaka 1963. Jeshi la Kujenga Taifa lilipewa majukumu ya kuhakikisha kwamba inawalea vijana wa Kitanzania katika maadili ya Kitanzania. Ndio maana narudia mara kwa mara, vijana wa Kitanzania. Sitegemei kama katika kundi hili kuna kijana ambaye siye Mtanzania. Vijana wote tunatakiwa ni vijana wa Kitanzania, tuwalee katika maadili ya Kitanzania. Ndio jukumu la kwanza nililokabidhiwa. Mwaka 1975 jeshi hili liliunganishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ikawa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliopo kule Jeshi la Kujenga Taifa ni maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambao tupo kule kama tour of duty, Kwa tumekabidhiwa majukumu na mkuu wa majeshi ya kuhakikisha tunatekeleza hayo majukumu matatu. Tunalea vijana wa Tanzania, tunawafundisha uzalishaji mali, lakini tunafanya kazi za ulinzi kama jukumu mama la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Niungane na mimi pia na waliotangulia kuongea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Kama ambavyo tunafahamu, uwepo wa hapa ni lengo ni moja tu, kuhitimisha zoezi la ufungaji wa mafunzo kwa vijana wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Zoezi hili lilianza katika vikosi vingine vya mafunzo tarehe 5 mwezi huu, vikosi mbalimbali katika vikosi mbalimbali. Leo hii tuko hapa pamoja na kufunga mafunzo ya kikosi hiki, lakini pia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa atahitimisha zoezi hili siku ya leo. Afande mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, naomba tu nikuhakikishie kwamba hukuwepo kwenye vikosi vingine ambapo mafunzo kama haya yamefungwa, lakini yaliyoonyeshwa hapa 842 kuanzia gwaride, kwaya na vitendo vyote, kwamba ndivyo hivyo ambavyo yamefanywa katika vikosi vingine.
Afande mgeni rasmi, mimi nakazia tu kuwa mafunzo kama haya tunayatekeleza Zanzibar, na kama unavyojua Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, nikimwomba katika ruhusa ambazo anazitoa mara moja kwangu ni ya kuja JKT, kwa sababu anajua dhima yake kubwa ya kuwa JKU ya au JKU iwe kama JKT. Kwa hiyo hilo tunalitekeleza, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi tutakuwa kama JKT ilivyo.
Afande mgeni rasmi, vijana wanaotarajia kuhitimu mafunzo yao leo wamefundishwa masomo ya nadharia na vitendo kama ambavyo miongozo ya mafunzo kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa inavyoelekeza. Lengo kuu ya mafunzo haya waliopata ni kuwajengea hali ya uzalendo wa nchi yao, kujenga uchumi, kufundisha uzalishaji mali na ulinzi, na pia kuondoa tofauti za kidini na kikabila miongoni mwao. Afande mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba kozi hii imekamilisha masomo yaliyopangwa kufundishwa kwa nadharia na vitendo na kufikia viwango vinavyokubalika. Na leo hii tumekualika rasmi uje uhitimishe mafunzo haya yaliyochukua jumla ya wiki 12 kama ikupendeza.
Afande mgeni rasmi, mafunzo yetu yamechukua muda wa miezi 3 yakijumuisha wahitimu wa kidato cha 6 toka shule mbalimbali hapa nchini. Afande mgeni rasmi, katika kipindi chote cha mafunzo sisi vijana kupitia wakufunzi wetu tumefanikiwa kujifunza mambo mbalimbali katika mafunzo ya kijeshi na uzalishaji mali. Mafunzo hayo kwa kiasi kikubwa yametujenga katika hali ya ukakamavu, nidhamu, uwajibikaji, uzalendo, umoja na ushirikiano, utunzaji wa muda, kazi za mikono pamoja na tabia njema.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.